Ila yani nilikuwa tu tupo kwenye stori na abiria mwenzangu, ghafla tu tukasikia kishindo, basi tukaanza kuruka baada ya gari kusimama. Watu wengi wameumia, wengine wamefariki, wengine tukaruka, wengine wakashindwa kutoka, kuna watu wakakimbilia hapa kuja kuwatoa. Hivyo wengine mpaka sasa wako hospitali.
Ajali wakati inatokea, mimi nilikuwa ni shuhuda, kama tuseme kama urefu wa eka moja kurudi nyuma kwenye gari ambayo ipata ajali, ndio nilianza kuonana na gari ambayo imekatiza hii barabara, hasa imejaa upande wetu. Kwa hiyo tulipokuwa tunakaribia wote ambao tuko tuliona kabisa kwamba hii lazima tutakuwa tumeivaa uso kwa uso. Yaani kama mita 5 dereva tunaona kabisa anatoka mbele anaacha gari na anakuja kwetu. Kwa hiyo kati ya abiria na dereva tulikuwa tunagongana uso kwa uso, lakini dereva alibahatika kuchomoka kwenye gari na kutoka nje kukimbia. Ila gari mpaka hivi sasa tulikuwa tumeona mle ndani maiti mbili na wengine wengi ambao wamevunjika miguu, mikono, na baadhi yao wengine mimi mwenyewe ndio shuhuda ambaye nilikuwa nawasaidia kwa kupokea watoto wao na kuwakamata mikono wengine kutoka nje.
Kwa limetokea hapo Ruaha, nilikuwa naelekea Dodoma. Kwa hiyo imetokea ajali hapa, kuna lori moja la mchanga lilikuwa linatoka huko limbeba makokoto. Kwa hiyo lenyewe lilikuwa imeovertake toyo imebeba nyanya. Kwa hiyo dereva wetu sisi alijitahidi sana kutaka kutunusuru, akawa anaogopa labda ataingiza gari kwenye mtaro, lakini hata hivyo ikashindikana. Kwa hiyo kama hivyo mlivyoona imetokea ajali, ila wengi wamepata ajali, wamevunjika, majeruhi na maiti. Imesaidia sana kuchomoa watoto kwa kuwaokoa na kuwatupa madirishani na kusaidia baadhi ya watu ambao.